Kupitia yeye. Na kuna mahali katika mkasa huu tulikuwa tumeishia siku ya jana. Ni furaha yangu tuendelee mbele zaidi, ambapo ndugu yetu Modesta akitueleza mengi aliyopitia. Na jana tulikuwa tumeishia pale Modesta ameweza kwenda kwa binti yake, na binti yake amemkaribisha na wamezungumza mengi, lakini baadaye binti yake anabadilika na kumfukuza mamake na kumwambia nenda kwa baba, na kwa kama sikuelewi elewi. Na Modesta anasema nikabaki na mshangao kama mama, binti yangu amekutwa na nini? Lakini niliweza kuingia kwenye gari na inatakiwa niweze kurudi kwa mume wangu. Tulikuwa tumeishia hapo. Nini zaidi kinaendelea? Basi karibu sana, leo tuendelee mbele zaidi. Na kipekee sana niwashukuru sana wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania, ambao wanatupa nafasi kila siku katika ripoti ya leo kukuwakilishia hivi visa ambavyo ndugu zetu wanakuwa wanapitia kabisa. Hamia Airtel Super 4G leo uweze kuenjoy speed isiyokuwa ya kawaida. Tukizungumza kuhusu speed isiyokuwa ya kawaida tunamaanisha kweli kweli. Kabisa. Hakuna mikwamo, hakuna kuscratch. Yani kazi zako zinakwenda faster faster. Kwa hiyo ukitaka kudownload, tuna download faster, tuna upload vitu faster. Kwa wale ambao wanatumia Airtel Super 4G vinavyozungumza wanaelewa. Wanasema hii hakika iko bomba sana. Kwa hiyo hamia na wewe Airtel Super 4G uweze kuishuhudia hii kasi zaidi ya kawaida. Na pia nikwambie tu una nafasi ya kuweza kubadili line yako kuwa 4G. Unaweza kubadili line yako kuwa 4G na una zawadi yako. Utakapofanya zoezi hilo utapata zile GB 7 ambazo ni bure na zenyewe utazitumia kwa spidi ya Super 4G. Lakini kama haitoshi, kile kifaa cha 4G Pocket Wi-Fi bado kinapatikana katika maduka ya Airtel na unakipata kwa gharama ya shilingi 75,000 za Kitanzania. Na utakaponunua kifaa hiki una mwezi wako mmoja wa ofa ya GB 40 ambazo utazitumia na zenyewe kwa spidi ya Super 4G. Na raha ya 4G Pocket Wi-Fi, ukiwa na kifaa hiki hutatumia peke yako hiyo internet, unaweza ukawaunga na wengine wasiozidi 10 na wote mkazidi kuenjoy Airtel Super 4G. Basi iko hivyo. Karibu katika familia kubwa ya Airtel, Airtel the Smartphone Network. Haya ni yale ambayo Modesta ameyapitia. Modesta anasema ni mengi sana katika safari ya maisha yangu nimeyapitia, lakini nikisema nieleze kila kitu pengine naweza nikatumia muda mrefu sana, na pengine ukajikuta hata unapata ukakasi kuweza kusikia haya. Lakini haya machache ambayo nayawakilisha kwako ni yale muhimu ambayo moyo wangu umekuwa unatamani kila mmoja asikie na ajifunze kupitia mimi. Modesta anasema mtoto wangu kunifukuza nyumbani kwake na naona ni kitu cha ajabu sana. Lakini niliweza kupiga simu ya mume wangu na mume wangu alipokea simu. Na nikamweleza mume wangu kile kilichotokea. Akaniambia sentensi hii. Akaniambia, tazama, tazama. Kila mahali unapoenda unasababisha matatizo. Hata kwa binti yako pia umemletea shida. Kwa nini akufukuze? Na mume wangu akasema hata hapa nyumbani usirudi. Na hata ukisema urudi sitakufungulia mlango, sitaki matatizo na nimechoka. Nikiwa naongea na simu na mume wangu najua nikatabasamu. Yaani mtu yuko serious. Anawezaje kunizuia mimi nisirudi kwangu? Nikamwambia kwa hiyo unataka mimi nilale wapi? Akaniambia uelewi ninachokisema. Nimesema sitaki matatizo. Mauzauza ambayo tumekuwa tumeyaona, hapana. Wewe ndio tatizo. Nakumbuka tulibishana sana na mume wangu katika simu. Nikaona isiwe shida. Nyakati hizo kuna dada ambaye nilikuwa karibu naye, nimekuwa nikimueleza pia changamoto tunazozipitia. Amekuwa ananipa ushauri. Nikamweleza nini hiki ambacho yani kinatokea kwangu. Yani nakuja kwa binti yangu afu ananifukuza, afu ni usiku. Nampigia simu mume wangu ananiambia eti mauzauza amechoka na nisirudi hata nifungulia mlango. Aliniambia unahitaji ukae utulize akili. Uko wapi? Akaniita na kuniambia njoo nyumbani kwangu. Kwa muda ule, kwa sababu nilihisi siko okay, na yule amekuwa akinishauri mambo mengi, niliweza kufunga safari na nikaelekea mpaka kwake. Akaniambia hebu nieleze nini kilichotokea.
Nikamwambia hata sielewi. Lakini wakati ninaondoka nyumbani kwangu nikiwa nimebeba nguo zangu chache, yani ambazo zipo ndani ya gari, sauti ile pia iliniambia ya kwamba napoondoka hivi leo mimi sitakuwa tena mama mwenye nyumba hii. Akaniambia ni nini hiki jamani? Akaniambia lakini usijali. Kweli tuliweza kupumzika, lakini nikaanza kupiga simu ya mwanangu. Yaani nataka niongee na mtoto wangu. Lakini nilipiga simu ya mtoto wangu ikawa haipatikani. Ikabidi nifunge safari niende mpaka nyumbani kwa mtoto wangu. Nimefika pale katika kuuliza, inaonekana ametoka. Nataka kujua ametoka ameenda wapi kwa sababu hapatikani. Nikaweza kuhangaika kuuliza kwa marafiki ambao wale nawafahamu. Lakini kuna mtu mmoja aliniambia kwamba anaelekea baharini. Nikamwambia baharini kufanya nini? Labda wasichana wanaenda kuogelea, sielewi. Lakini pia nilizidi kumwambia mume wangu, nikamwambia yani mimi sikuelewi unavyoniambia nisirudi nyumbani. Na mpaka tulikutana na mume wangu nikamwambia umekuwaje? Yaani umekuwaje? Ina maana wanawake wa nje wamekuwa na nafasi kubwa mpaka unaniona mimi yani sina thamani, unanifukuza. Kwa hiyo ulikuwa unatumia njia ya kuniambia niende kwa mtoto, kumbe ndio unanifukuza. Tulizozana sana. Tulizozana sana. Lakini kinaniuma kwa sababu hata wale watu ambao wanajua hii ni ndoa, ni ndoa halali na tumekuwa siku zote tukipambana mpaka tumefika hapa. Maana mume wangu amekuwa na mafanikio haya aliyokuwa nayo, mimi nimekuwa niko nyuma yake. Lakini ndugu wa upande wa kwa mume wangu alisema ni mwanamke ambaye anazua matatizo kila siku. Yaani yeye kila siku anazua matatizo, anajifanya yeye ni muombaji, anajifanya anajua kuomba, lakini kila siku nyumba imekuwa na matatizo. Lakini kwa sababu sina mahali pa kwenda, mume wangu alisema kiukweli siwezi kushia chumba kimoja na wewe. Yaani kama utakaa kaa, lakini mimi siwezi kushia chumba kimoja na wewe. Hiyo ndo sentensi ambayo mume wangu aliweza kuniambia. Lakini nyakati hizo tuliwa tupo katika mzozo mkubwa, yani mume wangu akiwa hataki nikae nyumbani hapa. Na sasa ninaishi kwenye chumba changu na yeye anakaa kwenye chumba chake. Na yeye mume wangu ndio ametaka tutengane kama hivi. Akiniambia kwamba mimi ninamfanyia mambo mabaya, nina vitu vibaya, yani naona vitu vyake. Sentensi ngumu ambazo wakati mwingine nilikuwa nasema yani wewe si ni mume wangu. Na kama kuna kitu mimi nimeonyeshwa labda kuna ubaya gani nikishia na wewe. Ananiambia kwa nini ujue vitu vyangu, wewe ni nani? Haya yote nilizidi kuyaishi maisha ya namna hiyo. Lakini katika kipindi hiki cha migogoro sawa na vingine viliendelea, nilizidi kumtafuta binti yangu kwa sababu ninaambiwa toka alipotoka siku ile, ina maana siku ile ambayo mimi niliondoka usiku wake, asubuhi yake alipoondoka hakurudi. Kwa hiyo hii ikatufanya mimi pamoja na mume wangu tuanze kumtafuta mtoto. Tulienda kituo cha polisi, tulienda mortuary, tulienda kila sehemu kumtafuta mtoto, lakini mtoto hatukumpata. Hakuna mtu aliyekuwa na majibu kuhusu binti yangu yuko wapi. Ukapita mwezi wa kwanza, ukapita mwezi wa pili, tunaendelea kumtafuta binti. Ukafika mwezi wa tatu, mpaka watu wakawa wanasema jamani, hivi kama huyu mtoto yuko hai, yuko sehemu tu amekaa, hakumbuki kama ana wazazi, pengine wanahitaji kuweza kujua hata anaendeleaje. Wengine wanasema mabinti wa siku hizi wameharibikiwa, ni mabinti wasiojali. Anaweza kaa anasema watajijua kwa kama watakuwa wananitafuta. Kwa hiyo tukajikuta tupo katika mchakato wa kutafuta mtoto. Hizi changamoto zimekuwa zinakuja, inakuja hii, inaondoka, inakuja hii, lakini kila siku kumekuwa na shida. Na naambiwa mimi ndo source ya haya matatizo yote, kwamba wewe ndo tatizo, wewe ndo tatizo. Modesta anasema nakumbuka baada kama ya miezi 4 kupita. Nakumbuka siku nilikuwa niko nyumbani. Simu yangu ya mkononi iliweza kuita kwenye namba ambazo sio kodi ya Tanzania. Niliweza kupokea namba hii. Nilipopokea namba hizi, niliweza kuzungumza na mtu. Na mtu huyu alikuwa anazungumza lugha ya Kiingereza.
Akaweza kuniambia wewe jina lako fulani fulani, nikasema mimi ndiye. Unasemaje? Akaniambia tunatoka ubalozi ambao aliweza kunitajia ubalozi ambako yani kwenye hiyo nchi sasa yuko ubalozini. Yani ubalozi wa Tanzania. Nikizungumza hivyo tunaelewana. Yani kwenye hiyo nchi sasa, kwenye ubalozi wa Tanzania ambao uko kule sasa ndo wamenipigia simu. Nikasema kuna nini? Yani nikihisi labda wamekosea namba, lakini mbona wameweza kunitamka jina langu? Modesta anasema basi ilibidi nisikilize wanachokisema. Wakataja jina la binti yangu. Wakasema unamfahamu hivi jina hili hili? Nikasema ndio, huyu ni binti yangu. Na nimekuwa namtafuta kipindi kirefu. Vipi? Yani nashangaa hii namba inanipigia nje ya Tanzania. Yani mtoto wangu, wao wana taarifa gani kumhusu binti yangu? Modesta anasema taarifa niliyoipata katika simu niliyopigiwa, nikaambiwa kuna taarifa ambayo sio nzuri kumhusu binti yako. Modesta anasema basi ikabidi nishangae, taarifa gani hiyo? Na Modesta anasema basi katika ile simu niliyopigiwa, yule mtu alionipigia simu aliniambia mtoto wako amekutwa amefariki dunia. Yaani mimi naongea naye kwa njia ya simu, nikaambia mwanangu, huku nikimtaja jina lake. Yaani imekuwaje? Akaniambia amekutwa akiwa amechinjwa. Yaani mtoto wangu amechinjwa. Na amechinjwa sio hapa Tanzania, ni nje kabisa ya nchi. Nikasema yani mtoto wangu mimi, binti yangu mimi amekuja lini huko? Lakini nakumbuka walichoniambia, mama usiulize maswali mengi, mengi unaweza ukayafahamu. Lakini tumekupigia simu kwa sababu katika mwili wa marehemu tumeona passport, tumeona na vielelezo vyako pale, na ndio maana tumekutafuta. Mimi kama mama nilipata na mshtuko. Naamini mama yoyote yule ambaye mtoto wake amepotea alafu siku anapewa taarifa kama hizi zinakuwa ni mbaya. Nakumbuka sana, nililia sana. Yule mtu akaniambia usilie kwa sababu una mawili, ni mwili kuweza kufikia au kuweza kuendelezwa taratibu zingine huko. Na taratibu ambazo alinieleza ina maana ni ule mwili utachomwa. Nikamwambia hapana, lazima tuweze kupata mwili. Katika hali kama hii nilienda, nakumbuka kwa sababu nilikuwa nyumbani wakati mimi napigiwa hii simu. Nilienda kugonga katika chumba ambacho mume wangu analala. Modesta anasema nilipogonga niliweza kuingia na kumueleza. Lakini mume wangu, niseme moyo wangu naumia, hakunipa ushirikiano. Niliweza kuhakikisha mpaka mwili wa mtoto wangu unafika. Yaani nione ni mtoto wangu kweli au huyu ni mtoto ambaye sio wa kwangu. Ameondokaje? Ina maana toka siku zile amesafiri vipi? Ameenda huko, alienda kwa nani? Na amechinjwa na akina nani? Lakini Modesta anasema nilipata nafasi ya kuona mwili wa mtoto wangu. Ni mtoto wangu kabisa. Ni binti yangu kabisa. Modesta anasema nilipomuona nilikosa hata neno la kuzungumza kwa sababu sielewi kwa nini napita kwenye haya. Niliweza kuangalia mtoto wangu amechinjwa kweli. Mtoto wangu ameweza kuchinjwa, baadhi ya viungo havipo. Lakini niseme hata katika kulia ambako nililia, lakini hakikuweza kubadilisha chochote. Ni kweli mtoto ameuawa. Sijui binti yangu amewatenda nini watu waliomtenda unyama kiasi hiki. Na Modesta anasema basi katika hayo taratibu za mazishi zilianza. Lakini naomba niseme hiki kinatoka ndani ya moyo. Mwenzangu ambaye ni mume wangu hakushiriki mazishi ya binti yetu. Hakushiriki kabisa, hakuwa hata mmoja wa watu walioshiriki. Hiki kitu kilinishangaza sana na kujiuliza maswali. Inawezekanaje? Inawezekanaje mtu upoteze binti na usishiriki mazishi yake? Na ni binti yetu, amekuwa binti tu mzuri tu. Hata kama ni matatizo ya wasichana, lakini bado amekuwa ni mtoto wetu. Na tumeshiriki pamoja kuweza kumtafuta kwa bidii zote. Hiki kilichotokea hata mimi kama mama sijui kilitokeaje.
Lakini ndo hivyo, hatunaye. Sasa vipi hushiriki kwenye kuupumzisha mwili? Ilinipa shida sana hiyo. Lakini niseme tulifanikiwa katika hilo, maana nisingeweza kuwa na amani kama binti yangu angeweza kuzikwa kwa taratibu za kwenye hiyo nchi. Lakini niliweza kufanikiwa mpaka kupata mwili. Hata kama hayupo, lakini naona wapi alipolala. Hata naweza nikaenda kumtembelea, nikaenda hata kuona kaburi lake, hata nikapata kuweza kusafisha kaburi lake. Lakini haya yote katika maisha yangu yaliendelea kuwa mwiba, yakiendelea kunijeruhi kila siku. Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Modesta katika ripoti ya leo hapa EFM.
Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nanyi kidogo. Ah, jamaa EFM navyoipenda, hakika redio nyingine sijaziona, nimeona leo bora niwambie, huenda labda nanyi mtaisikiliza mkiwa nyumbani au kwenye gari. O jamaa, EFM navyoipenda.
EFM. Kidogo tu.
Haya ni yale ambayo ndugu yetu Modesta akitueleza, Mtanzania mwenzetu ambaye akishia nasi haya, akiamini kwa kupitia yeye kuna familia inaweza akajifunza kitu, kuna mtu mmoja anaweza akajifunza na akatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Modesta anasema nisikie mimi nazungumza, yanaumiza sana haya. Kitendo hiki kilisha mpaka stage inafika tayari migogoro kati ya mimi pamoja na mume wangu ilikuwa ni mikubwa sana, kwa sababu na mimi napata shida sana. Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Na maswali mengi. Kwa nini mtu kuto kushiriki kwenye mazishi? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Lakini nakumbuka sana mume wangu aliniambia, naomba uniache na maisha yangu. Nikisema wapi nilipokosea? Ni nini hasa ambacho mimi nimekifanya ambacho nionekane nastahili kuachwa? Kwa sababu mimi bado mume wangu nilikuwa nikimpenda na nikimuhitaji pia. Natafuta kosa ambalo nimelitenda mpaka nistahili kuachwa. Lakini kuna sentensi tata ambazo zilizidi kunichanganya. Mimi ninamharibia vitu, namharibia mipango, najua vitu. Kwa nini unajifanya unajua, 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 unajua vitu zaidi? Sielewi. Nakumbuka rafiki yangu aliniambia, maisha yako hivi. Unajua unaweza ukaingia katika ndoa ukihisi uko katika ndoa salama, lakini ni kwa sababu unaweza ukawa huna picha halisi ya maisha ya mwenzio. Unaweza ukawa uko gizani hujui chochote, na unaweza ukakaa gizani siku zote, lakini kuna watu ambao wana neema ambao ndani ya giza wanaweza wakaanza kuona nuru. Sasa unaweza ukawa ni mtu ambaye ulikuwa gizani lakini ukaanza kuona nuru. Sasa nyakati zote unapokuwa umekuwa mwangaza katika giza, lazima uanze kupata matatizo, lazima uanze kupata shida. Tazama, ulianza kuona vitu ambavyo wengine hawaoni. Tazama, uliweza kuona watu ambao wanakuja nyumbani kwako nyakati za usiku, tena wakiwa wengi, wengine hawaoni. Ina maana kuna vitu labda vilikuwa vinaendelea nyumbani kwako, lakini wewe ukawa hujui. Lakini una neema ya mwangaza ambayo hiyo neema ndio imekufanya udumu na uwe hai mpaka leo. Uwezi ukajua. Pengine bila hiyo neema ungekuwa tayari ushakufa. Pengine hiyo neema usingekuwa nayo. Pengine hata ungekuwa umepata majanga yoyote yale, kwa sababu inaonekana kuna nguvu ambazo zilikuwa zinakufuatilia ili ziweze kukutoa katika mazingira ambayo labda ulikuwepo. Haya mimi nayasikia. Inawezekana kuna ukweli, lakini sijui. Lakini mimi basi kama tunafika kipindi tunaachana, basi mimi nijue, yani nijue nafasi yangu iko wapi, nijue vipi kuhusu watoto wangu. Kwa sababu kuna mtoto wetu mwingine alikuwa bado ni mdogo. Na mimi kama mama siwezi kuacha mtoto. Nawezaje kuacha mtoto?
Lakini kwa nyakati hizo mimi kifedha sipo vizuri, yani siko na fedha, lakini mwenzangu yuko na nguvu kubwa zaidi kwa sababu yuko na fedha. Kwa hiyo hapo tukajikuta tunaingia katika mlolongo mpana zaidi, mlolongo wa marumbano wa kutoka sasa hatua ya kuzungumza hata kuanza kwenda kwenye mambo ya kisheria. Lakini haya yote sikuyafurahia kwa sababu bado nilipenda familia yangu. Nilitamani niishi na mume wangu, nilitamani pia niwe na watoto wangu, ni wale watoto wangu niishi nao vyema kama ilivyokuwa mwanzo. Haya anasema ndugu yetu anaitwa Modesta. Na Modesta anaendelea kutueleza, hakuna mtu alikuwa upande wangu, hakuna mtu alikuwa upande wangu, hasa kwa upande wa kule kwa yeye. Sijajua wao wanaambiwa nini kuhusu mimi, lakini mimi kwa sababu hapo nilishajua natakiwa niendelee kusimamia katika kile ambacho nimekuwa nikikisikia katika kuomba. Niliendelea kuomba, niliendelea kujifunza kuhusu mambo ya kusali. Nilianza kuwatafuta watu ambao wanaweza kanisaidia pia kuweza kupata mwanga zaidi na kuweza kujua nini ambacho nimebeba ndani yangu na kwa nini nimekuwa nikisikia sauti. Niliweza kupewa elimu chache kwa siku za mwanzoni ya kwamba wako watu ambao wana neema hiyo ambayo inaweza ikawa ni ngumu kueleweka na wakajikuta wanapitia kwenye changamoto sana, hata wengine kupelekwa hata Mirembe kwa sababu huongea au kuona vitu ambavyo watu wengine hawaoni. Lakini wako wengine wanakuwa na matatizo ya akili kweli, ambao wanakuwa wanahitaji matibabu kweli. Lakini wako wengine wanakuwa wanatumiwa na nguvu za giza kweli, wana uwezo wa kuona vitu visivyoonekana na vitu vingi ambavyo niliweza kuelezwa. Lakini hapo tulikuwa tupo katika muda wa kuendelea kurumbana, kuendelea kupelekana mahakamani, na kila nilipokuwa naamini hapa naweza nikafanikiwa hata kupata haki zangu, milango ilifungwa, kwa sababu nyakati nyingine nakosa hata fedha ya kwenda mahakamani, nakosa fedha za kufanya kitu fulani, na unavyojua hivi vitu vinahitaji fedha. Kwa hiyo nikajikuta mimi nimegeuka tena, sio mama wa familia, ni mtu wa kutanga na kuomba msaada kwa watu. Niliyekuwa mama wa familia, niliyemkuta mume wangu katika maisha ya chini kama tulivyokutana, na tukaanza kupambana na maisha. Tukafika level tukajenga, tukafika level tukawa na gari, tukafika level tukawa na magari. Sasa mume wangu amekuwa na magari mengi, lakini kwa kupitia hizo hizo mali tulizopata, mwenzangu katoka, amekuwa sasa ni mtu wa wanawake wengi, wananunuliwa magari ya kifahari na nini, lakini mimi sina nafasi na sitakiwi kupata chochote katika sehemu ya share ambazo tumeweza kuchuma pamoja. Modesta anasema kwa sababu vita ilikuwa ni kubwa, ilibidi aendelee kupambana kadri anavyoweza ili mwisho wa siku angalau aweze kupata haki. Kwa sababu Modesta anasema nilizuiliwa mpaka kuona mtoto hata yule mdogo, kwamba nisije nikaweza kuleta matatizo, nisije nikaleta matatizo, nisije nikaleta matatizo. Kwa hiyo nikazuiliwa hata kufika getini pale kwa ajili ya kuweza kutazama watoto wangu. Modesta anasema ni mama gani ambaye anaweza asiende kuona watoto wake, watoto wakiwa wanafungiwa tu sehemu kwamba watapata kila kitu, lakini nisithubutu, na kati mimi ndiye mama na wale ni watoto wangu. Modesta anasema haya yote yaliendelea kuwa machungu kwangu, na kila siku macho yangu hayakuacha kutoa machozi.
Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nanyi kidogo, ah jamaa, FM navyoipenda. Hakika redio nyingine sijaziona, nimeona leo bora niwambie, huenda labda nanyi mtaisikiliza mkiwa nyumbani au kwenye gari. O jamaa, FM navyoipenda.
EFM. Kidogo tu.
Yote anayaongea ndugu yetu anaitwa Modesta katika ripoti ya leo hapa EFM, ikiwa haya ni maisha halisi ambayo ndugu yetu Modesta ameyapitia, na Modesta anaendelea kutueleza. Modesta anasema changamoto za ndoa zinapoibuka, basi mambo mengi hutokea na wanaoathirika zaidi ni watoto. Watoto ambao tumekuwa tukiwapa malezi tukiwa pamoja, mimi pamoja na mume wangu, lakini leo wanalelewa na baba, na huku basi kila siku wanawake tofauti tofauti wakiwa wanaenda pale nyumbani. Hii pia ilizidi kuniuma sana. Lakini pia mwenzangu kuweza kupanda sumu kwa watoto na mimi kuonekana kana kwamba si mama msaada. Haya yote pia yaliendelea kunipa uchungu zaidi. Lakini niseme, katika haya yote sikuacha kumwomba Mungu wangu. Nilimwomba Mungu wangu usiku na mchana. Sikujua nini ambacho hasa mwenzangu amekikusudia kwangu toka siku ya kwanza tunakutana. Sijui, lakini nilizidi kumwomba Mungu kwanza kwa kuweza kunipa nafasi hii ambayo ninayo ya uhai, kwa sababu kwa mazingira ambayo nimepita pengine ningekuwa nimeshapoteza maisha, ningekuwa nimeshafariki. Mengi ambayo nimeweza kuyashuhudia ndani ya nyumba, vitu vingi ambavyo nimeviona, na napouliza naambiwa wewe unajifanya unaona unaona unaona, wewe unaona sana eh. Na wakati mwingine nilisema mume wangu amenifukuza kwa sababu mimi niliweza kuona wale watu ambao walikuwa wamekuja nyumbani. Sasa sikujua ni akina nani kwa mume wangu, kwa sababu hayo pengine yeye ndo anayajua zaidi. Lakini mimi kwa sababu kwa nyakati hizo sikuwa najua. Lakini nilizidi kumwomba Mungu nikimwambia Mungu, wewe ndiye ambaye umenipa sababu ya kuendelea kuishi. Kwa hiyo utanifunulia haya yote ili niweze kujua kwa nini nimepoteza ndoa yangu, na kati mtu huyu niliweza kukutana naye na tukapendana, na nini hasa kusudi alilokuwa nalo kwangu, na kwa nini baada ya hilo kusudi pengine kushindikana kunitema na kutokutaka kabisa nisogee hata katika himaya yake. Haya yote anatuambia ndugu yetu anaitwa Modesta. Basi msikilizaji, mimi kwa leo niweze kuishi hapo. Siku ya kesho tutapata nafasi ya kusogea mbele zaidi funze kupitia yeye. Na kuna